Alikuwa kwenye michezo kama kawaida na wakawa kwenye mashindano ya kuvuta kamba, ghafla akaanguka.
Hii sio hii. Hii sio hii, sio yenyewe hii. Lakini karibuni viongozi. Lakini kwa sasa tuchukue dakika 5.
Mi naitwa Dr. Praxeda Ogweyo, ni mkurugenzi wa huduma shirikishi za tiba katika hospitali ya Taifa Muhimbili.
Nimepokea hapa kumbukizi ya michango ambayo tumeikusanya kwa ujumla kama viongozi na wanamichezo wa SHIMMUTA. Tuna jumla ya 7,891,000.
Nimemwakilisha mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya Taifa Muhimbili Profesa Lawrence Museru
SHIMMUTA,
katika huu msiba na katika shughuli nzima ya kumuaga mwenzetu hapa Bwana Ally Lidengi.
SHIMMUTA, familia moja.
Bwana Ally Lidengi ni mfanyakazi wa hospitali ya Taifa Muhimbili
Jamani, naambiwa pia pamoja na mchango huu wa jumla ambao umekusanya sote sisi wenye jumla ya 700,000, sasa wameongeza, sio wataongeza, wameongeza.
katika idara ya estate. Huku alikuja kwa ajili ya michezo tu. Alikuwa kwenye michezo kama kawaida na wakawa kwenye mashindano ya kuvuta kamba, ghafla akaanguka.
Hii sio hii, hii sio hii, sio yenyewe hii. Lakini karibuni viongozi.
Sasa alivyoanguka, katika kumpepea hakuinuka, wakamkimbiza hospitali ya mkoa, lakini alipofika kule ikasema kwamba ameshakata roho. Kwa hiyo alikuwa kwenye michezo kawaida na asubuhi ameamka vizuri tu, na hiki ni kifo cha ghafla ambacho lazima tutakisubject kwenye postmortem. Sidhani kama Morogoro watakuwa wamejua kwamba amekufa na nini, kwa sababu hapa hamna wataalamu wa aina hiyo. Kwa hiyo nategemea kwamba tukifika Muhimbili tutamfanyia postmortem ili kuweza kujua chanzo hasa cha kilichosababisha kifo chake ni nini. Kwa hiyo tunaishukuru sana SHIMMUTA kwa ajili ya wamemwenzi mpaka leo imeamuliwa kwamba michezo isiendelee na hata ufunguzi ambao ulikuwa ufanyike kesho nao hautaendelea hadi hapo atakapokuwa amepumzishwa kwenye nyumba yake ya milele.
250,000. Tunamshukuru sana TPA kwa namna ambavyo ametushika mkono na kutuongezea nguvu katika rambirambi au mkono wa pole kwa ajili ya mwenzetu Ally Lidengi. Imekuwa sasa ni 8,141,000. Gari ndio hiyo inaingia, gari ndio hiyo inaingia 200,000. Sasa mimi sijui hesabu, nataka mnifanyie hizo hizo alafu mniambie ukiongeza 200,000 inakuwa shilingi ngapi?
Tunatarajia kwamba mwili wake tutausafirisha leo kurudi hospitali ya Taifa Muhimbili kwa ambulance ambayo imeletwa na hospitali ya Taifa Muhimbili, na tunatarajia kesho taratibu zote za mazishi zitafanyika kule Dar es Salaam, kwa sababu kule ndio kuna ndugu zake.
Bila shaka itafikia milioni 8. Itakuwa ni 250,000, sio 200,000 pekee. Naomba mtu anisaidie hesabu tujue sasa ni shilingi ngapi jumla. Jamani, ilikuwa sio, ilikuwa wataongeza.